Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa video hii, leo nataka nizungumze na maadmin, page admins, group admins, WhatsApp admins, Telegram admins. Kama wewe una group au una page au una channel ina followers kuanzia 1000, ndugu yangu, kama huingizi angalau shilingi 1000 kwa siku au shilingi 2000 kwa siku au shilingi 3000 kwa siku kutoka kwenye peji yako au group lako la WhatsApp, wewe jilaumu sana, unataka kujilaumu sana. Baada ya kujilaumu, mshukuru Mungu kwamba leo umeiona hii video hapa, kwa hiyo isikilize mpaka mwisho. Kama wewe una grupu ambalo lina watu kuanzia 1000 na kuendelea, basi nitafute WhatsApp 0716 44 25 27. Niambie, tuma message niambie nimesikiliza video yako YouTube. Mimi ni admin. Group langu lina watu ambao ni active labda 10,000, 1,000, 3,000, 500,000, labda Facebook, labda WhatsApp, Telegram, popote niambie. Kuanzia hapo tutachati, kuanzia hapo nitakuelekeza. Ndani ya siku 30 utaanza kuona matokeo. Ndani ya siku 30 kutoka siku ya kwanza umechati utaona matokeo. Lengo hapa ni kufundishana jamani, mbinu za kutengeneza pesa mtandaoni. Kati ya matajiri saba, matajiri 10 duniani, kati ya matajiri 10 duniani ambao unawafahamu, ujue matajiri saba wamepata utajiri wao mtandaoni. Sasa wewe admini, una page nzuri tu, una group nzuri tu, una ushawishi mzuri, watu wanaingia kila siku kuangalia, kufuatilia mambo yako, lakini kupata shilingi 10,000 kwa siku kwako wewe ni ndoto. Ni ndoto kwa sababu haujapata maarifa. Leo nakupa maarifa bure kabisa. Sikiliza mpaka mwisho hii video utanielewa. Nimetumia mfano wa Halisi Media ikiwa huu kama ni mfano. Japo sio kwamba yeye ameshafanikiwa kiwango hicho, siwezi kusema hivyo. Kwa sababu bado unaona kuna naye ana changamoto fulani ambazo naye kama anatazama hii video anaweza akanitafuta WhatsApp akaniambia mimi sasa ndio mmiliki mwenyewe wa Halisi Media. Ulikuwa unasemaje blaza? Nitamshauri. Kuna vitu bado havijakaa sawa. Sasa nataka nikutembeze wewe kupitia kwenye hii page ya Halisi Media, lakini ikiwa kama nini ni sample tu, sample page. Ukiwa admin ndugu yangu, hutakiwi kulia, yani huna vocha eti unazima data kwamba nikiziacha online zitawahi kuisha, hutakiwi. Jamani, mimi huwa sizimagi data kwa sababu online napiga pesa. Sizimi data kwa sababu online napiga pesa. Yaani mimi nikiwa likizo, nikiwa kazini, nikiwa wapi, ukiniona utanikuta muda wote nipo nimeonyesha macho yangu kwenye nini? Kwenye screen ya smartphone yangu. Pale ninapoonyesha macho, usizani kwamba vile natafuta nani sijui au naangalia nini. Pale mimi nadili na opportunities, online opportunities. Hasa wewe mwenzangu, kama unaingia kucheka cheka tu Facebook, unachekesha chekesha tu Facebook, lakini hamna chochote unachokipata, mwaka 2024 uwe ni mwisho kwako kucheka cheka, kupoteza muda bila kuingiza pesa mtandaoni. Naomba nisikilize vizuri mpaka mwisho hii video ili 2025 uanze maisha mapya, uingize pesa kwa kutumia platforms mbalimbali mtandaoni. Yaani nifanye mimi niwe rafiki yako, nitafute WhatsApp, sawa? Mimi huwa sidili sana na status. Yaani status mimi zinanipotezea tu muda. Kuna watu wengine wana invest muda wao mwingi sana kwenye status. Lakini kwangu mimi status hazina kazi. Yaani status mimi kwangu ni kumnufaisha tu mmiliki wa WhatsApp. Kwangu mimi hazina faida. Hata mara ya mwisho kusoma status za watu nimesahau ni lini. Utakuta mtu anahangaika na save to save, sijui save namba yangu na mimi save namba yako, wala mimi sina huo muda. Status hazinisaidii. Kuna program nzuri kabisa mtandaoni za kupata followers, za kupata watu, za kupata wateja, yani nzuri kuliko hata hiyo status. Sasa kama wewe ni mmiliki wa page kama huyu Halisi Media, unachotakiwa kunifuatilia mimi Nifuatilie nikutengenezee blog ambayo ina mifumo ya malipo. Malipo yenyewe ni yale malipo ambayo unalipa kwa idadi ya wanaosoma blog, sio wanaosoma matangazo, wanaosoma blog. Tofautisha kulipa kwa idadi ya wanaosoma matangazo, wanaoclick matangazo au wanaoona matangazo, na kulipa kwa idadi ya watu wanaosoma blog yako, kwa sababu sio wote wanaosoma blog wanaona matangazo. Mfano, watu 1000 wakiingia kwenye blog yako kutoka Google, watakaoona matangazo ni watu 400 au 300 tu kati ya 1000. Wengine hawaoni matangazo kwa sababu program wanazotumia au device wanazotumia kama simu wanazotumia hazina uwezo wa kuonesha matangazo. Kwa hiyo unapoteza kipato kwa sababu wale ambao hawajaona matangazo wameingia kwenye blog yako, umepambana, umepata views, wameingia kwenye blog, lakini hawajaona matangazo. Wewe umewapoteza bure, hawana faida kwako. Sasa ingia kwenye hii program yetu ya kupata blogu. Blogu naipata kwa shilingi 25,000 tu. Blogu ambayo inakulipa kwa idadi ya wanaosoma blogu. Au ametumia kisimu cha kitochi, ameingia Google ambacho hakisapoti hizi HTML banners, hakionyeshi matangazo, lakini wewe yule anahesabiwa ni view kwa sababu kaingia akasoma ulichomfundisha. Sisi tunakulipa kwa sababu unamfundisha mtu. Na hapa ndipo tunaposhauri sasa nyie maadmini, licha ya kuchekesha chekesha tu kwenye magrupu yenu huko, kuna vitu unaweza kuwa unafundisha ambavyo umesomea chuoni, hakika watu wakaja kukushukuru. Ingia saizi Facebook, utakuta peji nyingi ni za vichekesho. Yaani wengi ni kuchekacheka, comment upuuzi, comment upuuzi. Sasa wewe cheza na hizo saikolojia zao au followers wako. Chekesha chekesha chekesha, lakini siku moja moja unatupia mambo ya msingi. Unatupia mambo ya msingi. Chekesha chekesha toka asubuhi mpaka jioni. Ukifika jioni ile pale tupia jambo moja la msingi. Au asubuhi tupia jambo la msingi, alafu jioni chekesha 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 na hizo memes zako. Lengo ni kuwa adapt au followers wako waanze kujifunza kitu fulani kutoka kwako. Waanze kuwa interested. Mfano, wewe uliosomea economics, una page ya vichekesho. Sawa, chekesha chekesha chekesha. Lakini siku moja moja tupia matumizi bora ya pesa, si umesomea economics, jinsi ya kujipatia kipato, jinsi ya kusave money, jinsi ya kupata mikopo. Post siku moja moja. Hakika utakuja kunishukuru. Ukishafanya hivyo, tunaingia stage ya pili sasa. Stage ya pili unakuwa umeshapata blog kutoka kwangu. Zile makala zile ambazo ni very potential kama hizo za jinsi ya kufanya kitu fulani, jinsi ya kujipatia kipato, unaandika kwenye blog tu. Usiandike kwenye page tena. Andika kwenye blog. Ukishaandika kwenye blog, nitakufundisha jinsi ya kuchukua link ya blog post, alafu na share pale kwenye page yako au kwenye group lako, ionyeshe picha, ionyeshe, yani i-attract watu waweze kuclick kwenda kusoma kwenye blog yako. Hapo sasa ndio unaenda kupiga pesa. Yaani hii trick tunasema kwamba ni sawa sawa na kurusha punje za mahindi, unarusha punje za mahindi, unarusha sehemu, njiwa wakianza kuja kuja, wakija kuja kuja kuja, baadaye unaweka mtego, wanaingia. Utapiga pesa za maana, sio za utapeli. Yaani inaenda kufundisha ili uweze kuendana na hii program yetu ya kulipa kwa idadi ya watu wanaosoma blog yako. Sasa program yetu inakulipa kwa formula hii au payment rate hii hapa. Ukipata blog views 1000, una shilingi 1000 kwenye simu yako. Na blog views 1000 kwa wale wakongwe kama huyu Halisi Media, blog views 1000 anaweza akawapata ndani ya saa hili limoja, wakaingia watu 1000 kusoma blog yake. Kuna trick tu za kufundishana kama hizi nilizokuwa nakufundisha hapa muda si mrefu. Zipo nyingine nyingi, nitakupa mbinu nyingine nyingi ambazo ukizitumia hakika huwezi kukosa hata views 10,000 kwa siku. Una shilingi 10,000 kwa siku, kwa mwezi 300,000 unaondoka nayo. Hao hao views 1000, hao hao followers 1000 unaweza ukacheza nao asubuhi wakaingia kusoma blog ikahesabika 1000, mchana Wakaingia kusoma blog, wakahesabika 1000 nyingine, 2000 hiyo. Hao 1000. Jioni tena wakaingia views wengine hao 3000, shilingi 3000 kwa siku, kwa kutumia page group, yani group lenye watu 1000 tu la WhatsApp. Cha msingi upate blog ambayo ina mifumo yetu ya malipo kwa idadi ya wanaosoma blog na sio wanaosoma matangazo kama Google AdSense na kadhalika. Yaani kwenye hivi vitu kama hivi kuna watu walishaumbwa, yani kwamba mimi ni mtu wa kupuuzia tu. Kuna mtu ukimwambia hivi naona kama ni stories za Alinacha, sijui ndoto za Alinacha, kwamba haiwezekani bwana, Google ndio peke yake, yani duniani ndio yeye. Ukiwa na mindset kama hizo, msomi mwenzangu ambao upo chuoni sasa hivi, halafu una group WhatsApp, una group Facebook, ukiwa na mindset kama hizo kwamba haiwezekani, ni Google AdSense peke yake au ni mzungu peke yake, aisee, taifa letu halitakuja kubadilika. Halitakuja kubadilika. Mimi nikupe kisa kidogo tu. Wakati naanzisha hii program, nilicommunicate na mabloga wakubwa sana, yani wakubwa wakubwa sana Tanzania, nadhani nawajua. Yaani wale walioanza na blog zao kuanzia 2008, sitaki niwataje hapa. Kuna mmoja huko alinishawishi, alinisupport kimaneno. Blaza, hilo wazo zuri sana hilo. Wazo zuri sana hilo. Ngoja nifanyie kazi. Akapotea mpaka leo, wala sitaki kumtafuta. Na muhifadhi. Wengine niliokutana nao ambao ni bloggers wa kongwe na wenyewe wametumia AdSense nini, wanakuambia blaza, yani da, hiyo program yako hatuwezi kutoboa bwana, kwa sababu hatuwezi kumshinda Google. Nikaona huyu hapa, huyu elimu yake haijamkomboa huyu. Hivi Nyerere angekuwa na mawazo kama haya, unadhani leo tungekuwa tumekombolewa? Kwamba sisi hatuwezi bwana, sisi ngozi nyeusi hatuwezi bwana. Wazungu tu ndio wanaweza kujenga reli. Wazungu ndio waliotujengea reli, wametujengea majumba, tukiwafukuza hawa basi tutakufa. Hivi tungekuwa tumekombolewa leo? Mpaka tungekuwa tunachapa mijeredi shenzi zetu. Tungekuwa tunachapa mijeredi, tunabeba vyuma mpaka leo. Lakini Nyerere alithubutu. Alithubutu na kuna watu walimuunga mkono kutokana na ile idea. Sasa wewe unaniona mimi kama hapa napiga tu porojo. Kwa kuwa tu unahisi kwamba umesoma IT, una degree, una nini, unahisi kwamba mimi ninachoongea hapa pengine hakiwezi kukusaidia. That is wrong mindset. Negative mindset. Sasa nataka nikuconvert kwanza wewe uniunge mimi mkono ili tuweze kuwakomboa hawa ambao sasa ukoloni mamboleo bado unaendelea kututesa kwenye nchi zetu za Afrika. Asubuhi ukiamka unatumia social media zote za wazungu. Hivi sisi wa Afrika tunashindwa kutengeneza social media zetu zikahit Afrika? Tukasikia kwamba kuna social network moja ya Mwafrika inapendwa sana Afrika kuliko hata Facebook, kuliko hata LinkedIn, kuliko hata Telegram, kuliko hata WhatsApp. Hizo zote ni za wazungu. Tunashindwa nini wa Afrika? Ina maana elimu tunayosoma sisi computer science hatuwezi kugundua scripts kama za Facebook. Haya, unaweza ukasema you can't invent the wheel. Wasomi wanasema you can't invent the wheel. Yaani huwezi kugundua gurudumu jipya kwa sababu magurudumu yote yalishagunduliwa. Tunachofanya sisi tuna modify. Sawa, hatuwezi kutengeneza gurudumu kama hili linalotengenezwa Malaysia wapi wapi, lakini na sisi tunaweza tukatengeneza gurudumu letu kwa kuangalia ile pale, alafu tuka modify fulani fulani, yani tukaweka vitu fulani fulani yani. Sawa, hatuwezi kutengeneza gari kwa sababu China walishagundua gari na wapi na wapi. Sawa, lakini na sisi tunaweza tukamodify modify hivi tukatengeneza kagari ketu hivi kakasomeka made in Kenya, made in Tanzania, made in Nigeria. Hivi unanipata au unanielewa? Share na marafiki video hii, hasa wasomi ambao wako vyuoni sasa hivi mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wasikilize hii video mwanzo mwisho. Wanitafute WhatsApp 0716 44 25 27. Tuweze kuunga mfumo mmoja wa matangazo kwa kupitia blog zetu ambazo unaweza kuzitengeneza. Lengo ni kupata blog 1000. Kila blog ipate angalau views 50,000 kwa mwezi, ili blog zote 1000 tuwe na views milioni 50 kwa mwezi. Ndugu yangu, nani ataenda kutangaza Facebook tena? Nani ataenda kutangaza huko kwa wazungu huko wapi? Gigo sijui Gigo huko. Nani ataenda kutangaza huko? Watatangaza kwenye blog zetu wa Tanzania, pesa tutatumiana sisi wenyewe wa Tanzania.
Hivi hujisikii faraja? Mtu anatangaza biashara yake, pesa anamtumia Mtanzania mwenzake, kuliko mtu atangaze biashara, pesa aitume Marekani. Jamani, mimi najiuliza hivi sisi kwa hali yetu sisi ni wa kumlipa tajiri namba 2 duniani? Yaani Mark Zuckerberg tajiri namba 2 duniani, wewe ndio unamlipa pesa. Kwamba unamwambia Mark Zuckerberg, naomba nitangazie tangazo langu Facebook, nikulipe $25. Hivi wewe kumlipa tajiri namba 2 duniani, wewe hebu kaa hapo, angalia hiyo familia yako, angalia hayo mazingira unayoishi, alafu jiulize mara mbili, hivi mimi wa kumlipa mzungu? Kama umeshawahi kutangaza tangazo lolote Facebook, Google, jiulize, hivi mimi wa kumlipa mzungu? Hivi mimi kweli wa kumlipa mzungu? Mimi sio mzungu ndio anatakiwa nilipe mimi, anisaidie, yani aniboost kutoka hapa nilipo. Ule useme wa kusema kwamba sasa kumbe mwenye pesa naongezewa ndio inakujaga hapo sasa Biblia. Mwenye pesa naongezewa, mwenye kidogo naongezewa, ndio hapo kinajitokeza hapo sasa. Sasa usikubali hicho kitu. Usikubali. Usikubali. Tunaweza, ngozi nyeusi tunaweza. Wewe nitafute WhatsApp 0716442527. Tujadili kisomi. Tukishatengeneza mfumo wa blog 1000, tuna views milioni 50 kwa mwezi. Yaani mzembe wa mwisho apate views 50,000. Na nimeshakwambia kupata views 3,000 kwa siku ni simple. Nimesha kuelekeza vizuri, sikiliza vizuri hii video. Itazame vizuri hii video pia. Nimekusha kuelekeza. Mzembe wa mwisho apate basi views 50,000. Huyu awe ndio mzembe wa mwisho. Apate shilingi 50,000 yake, anue MB, anue sukari. Jamani, shilingi 50,000 umeipata tu online. Simple simple tu. Hiyo ni hela ndogo. Ujue shilingi 50,000, ujue unanunua kiroba cha unga, ujue unakula na familia ya watu wanne, shilingi 50,000. Tena viroba vya kilo nzuri nyingi tu, mnakula hadi mwezi mzima mnamaliza 50,000 hiyo. Sasa hiyo nimechukulia tu minimum, lakini kuna watu watakaolipwa shilingi milioni 2, kuna watu watakaolipwa milioni 5, kuna watu watakaolipwa 300,000, kulingana na wewe uwezo wako wa kupata views na kusikiliza mafunzo na kupata views. Na tuna group letu la WhatsApp ambalo tunafundishana. Ukisha nitafuta WhatsApp, nitakuunganisha na hiyo group bure, mafunzo bure. Tunafundishana, ni long term plan. Yaani lengo hili ni la muda mrefu. Kwa hiyo tunafundishana, unavyofanikiwa wewe maana yake tunafanikiwa wote. Wewe ukikosa views maana yake wote tunakosa. Lengo ni nini? Ni kupata mfumo wa matangazo ambao unaweza ukamconvince Tigo akatangaza kwetu, baadaye kutangaza Google, akatangaza Facebook, akatuma pesa Marekani, basi Tigo yetu sisi Tanzania itangaze kwenye blog za Watanzania, pesa ibaki Tanzania. Nadhani mliosomea uchumi mnanielewa elewa hapo. Hivi kama nchi inaruhusu pesa yake kutoka nje, hii nchi itapatwa na nini? Na kama nchi inaruhusu pesa ya kigeni kuingia ndani na kuzuia pesa ya ndani kutoka nje, hii nchi itakuwa katika hali gani? Comment chini hapo kama wewe umesomea uchumi, comment hapo chini. Naambia mimi nimekuelewa blaza, umezungumza hapo. Kweli bwana, nchi kama inaruhusu pesa ya ndani kutoka nje, kuna hiki kitatokea. Na kama inazuia pesa ya ndani isitoke, lakini ina encourage pesa za nje ziingie, kuna hiki kitatokea. Tutakushukuru sana kwa kutufundisha uliosomea uchumi. Uliosomea economics, tutakushukuru sana. Uliosomea biashara, tutakushukuru sana. Tutangaze kwenye blogu zetu wa Tanzania, tuwalipe wa Tanzania, wainue kipato wa Tanzania, hatimaye GDP ipande. Kwa sababu tukimuinua huyu, umeinua taifa. Ukimuinua huyu, umezuia utapeli. Ukimuinua huyu, yani mambo mengi yanaenda, mambo mengi yanaenda. Kwa sababu ukimuinua na yeye ataweza kununua kwa mwenzake, atanunua kwa mwenzake, mwenzake naye atapata pesa, hivyo hivyo. Lakini ukipeleka pesa kwa tajiri namba 2 Marekani, hivi wewe msomi unafikiriaje? Unajifikiriaje? Tumesoma ili iweje? Yaani tunasoma, afu bado tunawapelekea pesa wengine huko. Alafu tunawategemea wao ndio wanaweza wakafanya kuliko sisi, wakati sisi tumesoma. Hebu tutengeneze hii network kwanza tuone kitakachotokea. Network ya blog 1000. Wanafunzi ambao mpo chuo sasa hivi, kila mwanafunzi apate blog, kila mwanafunzi.
Kila mwanafunzi, uwe ni mwaka wa kwanza, certificate, diploma, degree, pata blog yako. Anza kufundisha kile unachofundishwa chuoni. Yaani leo ukifundishwa how to cultivate banana, ingia online, anza kuandika how to cultivate banana. Kwanza kabisa itakusaidia wewe kufaulu, kwa sababu the more you practice, the more you memorize. Hivi mnanielewa wasomi ambao mpo vyuoni sasa hivi? The more you practice, the more you memorize. Kama wewe kila siku utakuwa unaenda una post kwenye blog kile ulichojifunza chuoni, una post na post na post, siku ya mtihani ni rahisi sana kukumbuka. Kwani ndugu zangu tuliosoma tunakumbuka, huwa tunakuwaga na rough papers, tunaandika what is biology? Biology is a branch of science. Na kuendelea. What is chemistry? Chemistry is a nini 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 nini, tunaendelea. Utaandika hadi mara 30 mara 40, unarudia kwenye ile rough paper, unarudia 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 ili uweze kufanya kumemorize. Sasa hiyo trick sasa hivi itumie kwenye blog. Itakusaidia sana msomi ambao unasoma Tanzania. Napenda sana wasomi kwa sababu najua hawa wataweza kutengeneza contents ambazo zitaleta value hadi nje ya nchi. Yanaweza ka blog English, wakafundisha kwa English, tukapata hata views kutoka Marekani, views kutoka wapi, tukafanya nao biashara, ndio tukapata pesa za kigeni. Kwa hiyo uliopo chuoni, nasisitiza, upo chuoni sasa hivi. Jamani, usianze kusema nipo busy na UE. Aisee, nakasirikaga mimi msomi anakuja inbox anakwambia, "Blaza, na nipo sasa hivi nahangaika na UE hapa, ila hii mission nitakuja nifanye tu hii." Ndugu yangu, yani wewe nakuona sijui yani hivi. Mwenyewe nilikuwaga mwanachuo. Hivi wewe UE muda wote unakosa nusu saa kwa siku? Hiyo UE hiyo utakuwa crazy. Utachanganyikiwa. Kuna muda wa kurelax. Sasa unapo ule muda wa kurelax ndio unaingia kwenye blog sasa, unaanza kurelax. Jamani, blogging ni hobby. Blogging is an interest. Yaani kuandika kwenye blog ni kama vile mtu anavyofuatilia mpira, anavyofuatilia mechi mbalimbali. Ndio kuandika kwenye blog. Yaani inakumotivate wewe kuandika. Yaani utakuwa motivated kwamba leo nataka niandike kitu fulani. Kwani niwaulize swali nyinyi ma page admins, Halisi Media kwa mfano. Hivi mnavyochekeshaga watu hapo, kitu gani kinawa drive mwachekeshe watu? Si unajisikia tu leo ngoja ni post hiki kitu watu wacheke, eh? Sasa hata kwenye blog ni hivyo hivyo. Ngoja leo ni post hiki kitu watu wajifunze. Ngoja leo ni post hiki kitu watu wajifunze. Ndio inakuwa hivyo ndugu zangu. I say mtu anaye discourage blog Tanzania, huyo mtu au hiyo taifa linalo discourage blog Tanzania, nitakufa nasikitika. Kama kuna policies zozote zinazo discourage blogs, zina discourage badala ya kuencourage bloggers wa Tanzania kublog, I say nitasikitika mpaka kesho. Yaani ningekuwa waziri bungeni ningeongea hadi wangenifukuza. Wangesema wewe hutufai. Wangenifukuza. You kill talents. You kill talents, you kill the economy. Kwa sababu kutangaza Facebook, kutangaza Google, pesa zetu zinaenda Marekani. Sawa, tunawatoza hivyo vidola vidogo vidogo hivyo. Kwanza Google hana ofisi Tanzania. Sijafanya research, lakini sidhani kama ana ofisi Tanzania. Sidhani kama ana ofisi Kenya. Labda Nigeria huko kidogo, tena vya ofisi vile vya simple, yani vile vi branch fulani vile, kama vi mobile mobile tu, lakini maofisi yao makubwa yenyewe yako wapi? Huko kwao. Unaenda kuwakamatia wapi kama TRA unawakamatia wapi? Haya basi watatulipa kwa hizi nini hizi? Hizi tunaita nini? Indirect tax. Indirect tax kwamba nikitangaza pale ka asilimia fulani anachukua M-Pesa, ka asilimia fulani anachukua nani? Lakini TRA kama mnanisikiliza, hebu wafuatilieni hawa Facebook hao. Wafuatilieni hawa Google hao. Hivi hicho kiwango wanachotupatia ni sawa na kile kiwango kweli halisi ambacho natakiwa tukipate kwa kurani program zao kwenye nchi yetu? Halafu anajitokeza mtu ana discourage blogs Tanzania. My God. Kwamba ili uanze na blog uwe na milioni kadhaa, uwe na nini na nini, wakati Facebook it is free to post. Kwa hiyo unawafukuza hawa wasitengeneze talent zao, wasijipatie kipato, waende Facebook, waende huko wakawekeze muda wao huko, wakacheke huko, mzungu apate utajiri namba 1 duniani. Mzungu apate utajiri namba 2 duniani. Jamani, kati ya matajiri 10 duniani, matajiri 7 wamepata utajiri wao online. Fanya utafiti sasa hivi, fanya observation.
Top 10 richest people on the world, 7 of them walipata utajiri kutoka online, biashara online, hizi hizi platform hizi. Sasa huyu Mtanzania ametoka chuo, amemaliza chuo. Hivi akisema anzishe kablogu kake, aanze kufundisha jinsi ya kulima vitunguu, jinsi ya kulima nyanya, jinsi ya kulima pilipili online, akapata views akalipwa. Huyu ana ubaya gani? Na nyinyi bloggers, kwa nini mwanze kumwandika watu mambo ya kisiasa? Mnaanza kuingia mambo ya kisiasa. Hamjui kama siasa ndio inaongoza nchi? Hamjui kama siasa ndio inaongoza dunia? Sio kwamba pesa inaongoza dunia ndugu zangu. Siasa ndio inaongoza. Yaani siasa inaweza kukuamulia leo. Inaweza kukuamulia leo kulala saa 3. Siasa. Kwa hiyo mziheshimu siasa bloggers, ili na nyinyi mheshimiwe. Mkiandika ujinga ujinga huko ndio mtalipata ambao linatakiwa liwapate. Huu ushauri kwa wote. Nimeshauri kule, nimeshauri na huko. Hivi kweli kama waziri anasikiliza wa habari na mawasiliano, si aniite tu anipe kazi, anipe ajira hapa kubwa tu ya kulipa hata milioni 50 kwa siku. Kwa sababu ninachozungumza hiki ni kikubwa sana hiki. Lakini hapa ninavyozungumza hivi, kuna mtu anaweza kumfungulia blog hata bure tu, yaani wala akaona wewe unacheza tu. Yaani ninavyomfundisha ya material yote haya, lakini bado mtu anaweza akasema, wewe unapoteza tu muda wewe. Mwingine akwambia 25,000 tutapeli tu wewe. Nimemfundisha material yote haya, nimechambua, lakini bado wewe tapeli tu wewe. Unaenda kunipotea, unaenda kuniibia 25,000. Mungu anawaona. Mungu anawaona. 2024 hiyo inaondoka, 25 itaondoka, 26 itaondoka, 27 itaondoka, utabaki kama ulivyo. Ila wewe ambaye hutaki ubaki kama ulivyo, nitafute WhatsApp 0715, sorry, 0716 44 25 27. 0716 44 25 27. Hakika hutakuja kujutia kunifahamu mimi. Nitafute WhatsApp. Kwa hiyo sasa twende moja kwa moja. Nilikuwa nataka kuzungumza na page admins, lakini hata kama wewe sio page admins, kesho kesho kutwa unaweza kawa na wewe admin. Msio tu maadmini wanoko. Mtu kaposti pale, jamani natengeneza blog kwa shilingi 25,000 na ninakuunganisha na matangazo ya kulipa, atasikia hiki, acha utapeli wewe, anakuremove. Acheni, ana delete ile message. Acheni hizo roho mbaya, mtabaki kama mlivyo. Unachotakiwa kufanya, mtafute huyu mtu, alafu mresearch, jifanye wewe ndio mteja. Hata tumia namba, hata namba tofauti tu, jifanye mteja. Chat naye, chat naye, chat naye, ili uone at the end of the day anataka nini. Ukiona anataka kukutapeli, sasa ndio mpost. Tena tumia zile screen ambazo screenshot zile ambazo mlikuwa mna chat zile, chat zile, screenshot zote, alafu mpost kwenye magrupu yako. Mwambie huyu mtu ni tapeli. Kwanza utakuwa umemuua kibiashara, alafu pia umemharibu hatari. Kuliko kudelete tu pale ameposti tu una delete. Kumbe pengine alikuwa anakuja na idea ambayo hata wewe ingekusaidia. Wakati mtu akiposti upuuzi au vichekesho chekesho, boda boda anatembea na mke wangu, huyo ndio unaona kama ndio rafiki yako sasa. Uta comment, hey, mwacha tembee naye tu. Wewe unataka tembee na nani? Yes, boda boda. Acha tembee naye. Na wewe tembea na mtu mwingine. Comment kama hizo ndio mnazipenda Facebook, mnazipenda WhatsApp, mnazipenda Instagram. Zinatija kwetu? Hizo memes hizo zinatija kwetu? Sasa nimesha kufundisha. Tumia hiyo saikolojia ya watu wanaopenda memes, wanaopenda vichekesho, chekesha tu. Lakini kila siku tupia kitu fulani cha maana, tupia kitu fulani cha maana. Baadaye utapata watu ambao unaweza kuanza kuuza product zako hapo kwenye page. Hivi unanielewa? Nimetumia page ya Halisi Media. Ninazungumza sana. Naweza nikawa nakumalizia MB, lakini hizi MB ambazo namaliza saa hizi zinakuja kurudi ndani ya mwezi mmoja. Zinakuja kurudi ndani ya mwezi mmoja. Sawa? Twende kazi sasa. Ukishapata blog, utaunganishwa na page yako kama hivi. Hasa kwenye hii page, tutolee mfano wa blog hii ya Halisi Media TZA. Huyu jamaa mimi ninavyojua anapigia pesa YouTube, ana channel inaitwa Halisi Media, anapigia pesa YouTube. Lakini kule ndugu yangu, kama ndio unaanza una followers wako 1000, usipoteze muda YouTube. Nasema kwa taratibu, maana wakisikia hawa nao wanakasirika. Usipoteze muda YouTube.
Usipoteze muda YouTube channel. Usipoteze muda YouTube channel. Narudia. Ila nasema kwa kimya kimya kidogo kwa sababu wakinisikia, si unajua tena. Nadhani unanielewa. Kama una channel ya YouTube unasikiliza hii video, nitafute WhatsApp. Nitafute nikueleweshe. Nikueleweshe, usipoteze muda YouTube channel. Usipoteze muda. Njoo upate blog. Blog itakutoa hata kabla ya YouTube channel. Namba zangu za WhatsApp 0716 44 25 27. Nipo WhatsApp. Pia nipo hata Telegram, unaweza kunitafuta kwa namba hiyo hiyo. Sasa hii ndio blog ndugu yangu. Unaiona? Inapendeza hatari. Wewe ndio utamiliki kwa blog kama iko shilingi 25,000 tu. Ila mimi nitaiboresha zaidi, haitakuwa kama hii. Kwa sababu hii haina mifumo ya matangazo. Si unaiona? Hamna mfumo wa matangazo hapa. Kwa hiyo sijui analipwa kwa nini. Ndio maana nikasema kama na yeye ananisikiliza, Halisi Media, kama ananisikiliza, nitafute nikuunge na program yetu, utalipwa. Wewe una watu 500,000 hapo kwenye Facebook page, maana yake ukiweza kwa control wote wakawa wanaingia kwa mwezi, wakaingia hao wote wakaingia kusoma mara moja moja tu kwenye blog yako, una shilingi 500,000 kwa mwezi. Kwa hiyo hii ndio blog, mtu anaingia hapa anasoma. Wasanii wa Tanzania wanaolipwa hela nyingi kwenye show, Alikiba hayumo. Hii tunaita ni habari za udaku. Habari za udaku. Hizi nazo ziko interested kwa baadhi ya watu wanaofuatilia mambo ya stori za wasanii. Sasa huyu anachotakiwa tu kupata ni mfumo wa matangazo ambao utakuwa unaonyesha ads fulani fulani humu ndani za Kitanzania, ads za Kitanzania. Sisi hatubagui, unaandika kwa Kiswahili, unaandika kwa Kiingereza, ads zetu zinaonyesha quote. Ads zetu ziko simple sana. Simple ads. Lakini wewe unakuwa hushughuliki na ads. Wewe unashughulika na kutafuta views na kuandika contents. Views, contents. Kwa sababu watu waone ads wasione, wewe unalipwa. Kwa hiyo ads is none of your business. Achana nazo. Yaani achana nazo, ila usizitoe kwenye blog ambao utawekewa. Na ads zetu ni very, yani user friendly. Hazidisturb watu. Mambo kwa click click sijui nini. Sisi tunataka mtu asome awe interested, akliki mwenyewe kwa ridhaa yake. Lakini wewe unalipa kwa idadi ya traffic unayoipata, views unaowapata kwenye blog yako kwa mwezi. Kila tarehe 2 ndio siku ya kutumia pesa. Tarehe 1 ni siku ya kuangalia umepata views wangapi. Tarehe 2 unalipwa pesa zako. Kwa hiyo ndio blog unaweza kupata kama hii hapa hii. Itakuwa ina matangazo fulani. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa video hii, naona umenielewa. Nimezungumza mengi, nimezungumza mengi kwa msisitizo, wakati mwingine kwa masikitiko, lakini lengo ni kubadili vijana. Jamani, tutengeneze ajira kupitia mtandaoni. Kati ya matajiri 10 duniani, matajiri 7 wamepata utajiri wao mtandaoni. Hiyo Facebook unayoitumia leo, aliyoanzisha ni mwanachuo, alikuwa chuoni. Ndio maana nadili na wanachuo. Jamani, utashinda hata kaka blog kwa kuingizia shilingi 50,000 jamani. Sio lazima upate hayo mamilioni uwe tajiri namba 1. Basi hata kununua tu vipenseli, kununua vipeni hapo shuleni, kununua vidaftari ushindwe. Unafeli wapi? Alafu tuna muda mwingi sana tu. Mimi nilikuwa chuoni na miaka 3 nimepiga hapo chuo. Muda mwingi tunakuwa simple, wakati mwingine tunaenda kwenye disco, tunaenda wapi? Kuna wakati mwingine tunakaa zetu chini ya mti tu tuna relax, tunapiga story. Hasa muda unaopiga story unafanya blogging. Blogging ni nusu saa tu kwa siku. Kwa siku unaandika post moja imeondoka, imeenda hiyo. Unaandika post moja imeenda hiyo. Kwa mwezi una post 30, hiyo blog yako ni very valuable. Yaani ukiandika post 30, blog yako ina thamani. Hizi blog siku za mbele unaweza kaja kuziuza hata 500,000, milioni 1. Kwa sababu blog inavyozidi kuishi miaka mingi ndivyo inavyoongeza umaarufu. Unaona? Jamani, sijui nizungumzaje. Kama wewe ni msomi, unanisikiliza, una page au huna page, una group, huna group, lakini ukaona tu unipuuzie kwa sababu zako mwenyewe, Mungu anakuona. Halafu tutaonana sokoni, tutaonana shuleni kwenye ada, tutaonana sokoni, tutaonana kwenye safari kule kwenye nini? Kwenye hii tunaita ni tiketi, tutaonana kule, tutaonana hospitali ambao kunahitaji matibabu, tutaonana kule. Kama wewe unanisikiliza na umetazama hii video, una elimu yoyote, Umesomea kilimo, umesomea ufugaji, umesomea maendeleo, umesomea chochote Tanzania ambacho kinajulikana ni elimu, ukanipuuzia. Tutaonana huko niko kutaja huko. Halafu pia tutaonana uzeeni. Asikwambie mtu, hakuna uwekezaji ambao ni rahisi ambao utaweza kukuingizia pesa hadi ukiwa mzee kama kuwekeza online. Hivi unajua mimi nikisha andika blog nikafanya nini, nikaseti mambo yangu vizuri kabisa, naweza nikalala hata siku 5 bila kufanya kazi na watu wakaendelea kuingia kwenye blog, mimi nikawa naingia pesa tu, naingiza pesa tu. Ndio utajiri wanaopata wenzetu akina Facebook, akina Twitter. Ndio maana matajiri namba 1 na matajiri namba 2. Yaani yeye aumwa, pesa zinaingia tu. Kwa sababu Facebook ipo tu pale, ukisha set kila kitu inabaki tu online muda wote. Nyinyi mnaingia pale mnatengeneza content, maadmin wana regulate content. Tena nitaka kusahau kitu kimoja. Ndugu zangu, page admins, ma YouTube channels na manani, msiwe vibarua wa wazungu. Unakuwa kibarua wa mzungu, yani wewe ndio una regulate maudhui. Wewe kazi unayoifanya hapo kama page admin au group admin ni kuregulate maudhui. Una regulate contents. Yani wewe una moderate. Sasa itakiwa wawalipe kila mwezi. Naongea taratibu kwa sababu akinisikia itakuwa ni hatari. Yaani wewe itakuwa kwa ajili waajiri watu wa kuangalia, je, kwenye Tanzania nani kamtukana rais, nani kafanya nini, ana delete haraka haraka. Ana delete, ndio kazi mnayofanya nyinyi. Maanake mimi najua kabisa kazi yako mojawapo wewe admin, kama hujitambui admin, kuna semina nitakuwa natoa kwenye hii channel. Admin lazima ujue mambo fulani fulani ya muhimu ambayo hayatakiwi kukuletea matatizo. Blogger unatakiwa ujue mambo fulani fulani. Sasa wewe admin unakuta mtu kamtukana rais, eh? Rais wako amemtukana, yani amemtukana rais wako. Alafu unabaki unacheka tu. Baada ya kufuta hiyo posti, wewe unacheka tu, unacheka tu. Kitakupata, kitakulamba. Kitakulamba. Hizi ndio semina sana bitu tunapeana maadmin. Kwa hiyo admin wewe usiwe kibarua wa mzungu. Angalia hiyo page na kulipaje. Ukiona haikulipi, tumia trick ambayo nimekwambia mimi. Pata blog yako, miliki mwenyewe. Maana ukimiliki blog maana yake wewe unamiliki website, unamiliki wewe mwenyewe. Na mimi nina uwezo wa kutengeneza hata social network kama Facebook per se. Na nikakuongezea na vitu vingine, ukamiliki social network ambayo yani kama Facebook unavyoiona hivyo hivyo na pages zipe groups, nikakuongezea na monetization na nini, kila kitu nikakuwekea. Na uwezo huo, nitafute WhatsApp 0716 44 25 27. Sasa ndugu yangu, kama umesikiliza hadi hapa, wewe IQ yako ni kubwa sana. Halafu wewe amini, ipo siku utatoka tu. Kama umesikiliza mpaka hii point ya mwisho, hauja jump jump kwenye video uka jump jump, maana wengine wana jump jump wasikilize tu, hapa amesema nini, hapa amesema nini, alafu kuna vingine hawasikilize. Ila wewe kama umesikiliza, yani concurrently unasikiliza, yani sequentially unasikiliza, hakika wewe ipo siku unatoka. Nitafute WhatsApp 0716 44 25 27. Wewe ni mtu wa muhimu sana, kwa sababu kuna wengine wapuuzi walisikiliza hadi dakika ya pili wakaacha, wakaenda kucheka, wakaenda kuangalia mambo yao huko, mavideo yale ambao watu wanarekodi wakiwa chumbani wamejifungia, wao ndio wameenda kuangalia huko. Lakini wewe umethamini ninachozungumza ukanisikiliza mpaka hapo. Hakika Mungu akubariki sana. Tupo pamoja na mimi, nitafute sasa WhatsApp ili niweze kukushauri kistaarabu zaidi. Asante kwa kusikiliza na kutazama mpaka hapa. Kumbuka kushare basi na marafiki, kwa sababu unavyozidi kushare na marafiki maana ndio unawakomboa watu wengi zaidi. Tafuta sharing hapo. Mimi najua watu wengi ambao mnacheza cheza mitandao mnajua jinsi ya kushare video. Usiache kushare WhatsApp. Bonyeza tu hapo share WhatsApp kwenye group, share Facebook kwenye wapi wapi kwenye page yako share, ili nao waweze kupata haya mafunzo. Mungu atakubariki sana kwa sababu utakuwa umesaidia maisha ya watu. Kabla sijamaliza nikwambie kitu kimoja. Hivi chukulia hii scenario. Mtu alikuwa anahangaika sana huko, ana mgonjwa nyumbani kwake, hana hela. Ukashare hii video, labda yeye ni mwanachuo au yeye amemaliza chuo, anamuuguza mzee, anamuuguza mzazi, anamuuguza mtoto, lakini hana hela fulani fulani ya matibabu. Ukashare hii video, akaisikiliza, akatumia ile knowledge yake na ushauri ambao namshauri mimi, akaanza kulipwa angalau shilingi 200,000 kila mwezi, 200,000 kila mwezi. Alikuwa hana ajira.
Laki 2 kila mwezi akaenda kumnunulia babake au mama yake dawa ya kisukari akapona, au akapata tu ahueni. Hivi unadhani katika zile fadhila hata kushukuru wewe ulioshare hiyo video? Lazima akushukuru. Atanishukuru mimi ambaye nimempa elimu, atakushukuru na wewe kwa sababu bila wewe asingepata hii video. Ndio maana nasema jamani, wakati mwingine kushare, unaweza ukashare ukapata hata hizo karama nyingine, ukabarikiwa. Naweza nikawa sina upako huo wa kukubariki, lakini ile umemsaidia mtu kule, ukabarikiwa kutoka kwa yeye huko. Sasa unakuta mchungaji mzima anasikiliza video kama hii, anatazama video kama hii, lakini anaishit. Mchungaji, share na waumini wako wasikilize, wasipoteze muda mitandaoni, waje wapate pesa huku. Share na wachungaji wenzako, share na watu unaofanya nao kazi, share na wanafunzi wenzako, share na maclassmate uliomaliza nao form 4 huko form 6. Wasikilize huko waliko, mlipotezana miaka mingi, lakini share, wasikilize. Basi tuonane WhatsApp 0716 44 25 27 kwenye mafunzo, kwenye semina ambayo sasa inaenda kutukomboa wote, mimi na wewe. Asante kwa kunisikiliza.